Hello, karibu tena Mshani Wellness. Hii ni episode nyingine. Kwenye video hii tutajifunza mambo 20 ambayo yanaharibu ini kwa urahisi zaidi. Kwa hivyo ni vitu ambavyo unatakiwa kuvisikiliza kwa makini na kuviepuka kadri uwezavyo. Badala ya kuanza kutoa maneno ambayo hayafai kwenye comment, tumia muda huo kuuliza maswali na kutoa michango ambayo ni constructive, michango inayojenga. Tofauti na hapo, utaonekana ni mtu wa ajabu sana. Kwa hivyo tuanze kuangalia mambo 20 ambayo yanaathiri ini lako kwa kiwango kikubwa sana. Jambo la kwanza ni pombe. Kama tunavyofahamu, pombe ni tatizo kubwa sana. Pombe inakusababisha kinaitwa cirrhosis, majeraha kwenye ini ambayo yanabadilika kuwa makovu. Kwa maana seli zinakufa, zinatengeneza kovu, kwa hiyo zinakuwa hazifanyi kazi, kwa ufanisi wa ile ini unapungua. Lakini pia kuna tatizo inaitwa fatty liver disease ambayo linatokana na mrundikano, matumizi ya pombe ya mara kwa mara. Ile pombe ikifika kwenye ini inameng'enywa katika product mbalimbali. Miongoni mwa product ambazo zinazalishwa ni aldehyde na ambazo zinaweza zikasababisha mrundikano wa mafuta kwenye ini. Jambo la pili ni matumizi holela ya dawa mbalimbali, hususan dawa za maumivu kama vile paracetamol zinaharibu ini kwa kiwango kikubwa. Kumbuka, chochote unachokula kinapita kwenye ini, chochote unachokula kupitia mdomo kinapita kwenye ini. Kwa hivyo dawa ni sumu, kama tunavyofahamu, kwa kiwango chochote dawa ni sumu. Ndio maana hatushauri mtu kutumia dawa mara kwa mara. Miongoni mwa dawa ambayo inakuathiri sana kuna paracetamol, kuna diclofenac, ni dawa za maumivu ambazo tunazitumia sana, tunaziabuse mno. Jambo la tatu ni lishe duni na mafuta mengi. Lishe duni na mafuta mengi yanasababisha matatizo mbalimbali mwilini. Miongoni mwa maeneo yanayoathiriwa ni ini, ambapo inaweza ikasababisha kutengenezwa kwa haya matatizo ya fatty liver, hususa kama unatumia sana vyakula vyenye sukari aina ya fructose ambayo ikienda kuzalishwa, ikifika kwenye ini, ikichakatwa, mwisho wa siku unakuja kupata mafuta. Na fructose kwa taarifa tu ni kwamba ni aina ya sukari ambayo unaipata kwenye vyakula vingi sana. Vyakula vyote vitamu vyenye utamu uliopitiliza vina fructose, kwa sababu fructose ndio sukari yenye utamu uliokithiri. Tende, asali, energy drink, soda, juice, vyote hivi vina fructose kwa kiwango kikubwa sana. Kwa hiyo jitathmini na dhibiti matumizi ya vyakula hivi pamoja na mafuta mengi. Kitu kingine ni kutofanya mazoezi. Mazoezi ni mazuri na ni jambo muhimu sana kwa afya ya binadamu. Mazoezi yanaimarisha karibu kila aina ya mfumo mwilini. Kwa hivyo mazoezi, unapokuwa mzembe hufanyi mazoezi, unajiweka kwenye riski ya kupata matatizo ya ini. Kitu kingine ni matumizi holela ya dawa za kulevya. Dawa za kulevya ni rahisi sana kuathiri ini kwa sababu ni dawa ambazo tunaziabuse alafu zinasababisha addiction. Kwa hivyo ile addiction inayotokana na hizi dawa inakusababishia kutumia hizi dawa kwa kiwango kikubwa ndani ya muda mfupi, baadaye unaharibikiwa ini. Jambo lingine ni maambukizi ya virusi vya hepatitis ama homa ya ini. Tuna virusi type A, B, C, D na E, lakini pia tuna types nyingine nyingi sana ambazo zimepewa herufi, lakini hizi tano ndio types mama ambazo zinaonekana kuwa na changamoto kubwa sana zinapoingia kwenye mwili wa binadamu, hususan hepatitis B na hepatitis C. Kwa bahati nzuri ni kwamba matatizo ya homa ya ini yana kinga. Kwa hivyo ni vizuri kama haujapata kinga, fika kituo cha afya, pima. Kama hauna ya matatizo, pata kinga, kwa sababu ni tatizo ambalo linaambukizwa pia kwa njia ya ngono, kitu ambacho almost kila mtu anakifanya na watu wengi sana wanafanya ngono zembe, wanajiweka katika riski. Jambo lingine ni kula ama matumizi ya sukari nyingi ambalo tumezungumza kwenye lishe duni, na sukari kubwa inayozungumzwa hapa ni fructose ambayo inapatikana kwenye matunda yale matamu zaidi, lakini pia kwenye vyakula vya viwandani vyenye ladha ya utamu, vyote vina hii fructose. Kitu kingine kinachoharibu ini ni matumizi ya chumvi kupita kawaida. Matumizi ya chumvi kupita kawaida yanakusababisha matatizo ya shinikizo la damu. Matatizo, kunapokuwa na tatizo la shinikizo la damu kwenye ini, ni rahisi sana kupata matatizo mengine ikiwemo matatizo ya uvimbe kwenye ini ama liver fibrosis. Kwa hivyo chunga sana matumizi yako ya chumvi. Kitaalamu unatakiwa kutumia chumvi isiyozidi kijiko, nusu kijiko ama kijiko kimoja kwa siku. Kwa hivyo jitathmini unatumia kiasi gani cha chumvi, alafu uone unajiweka katika riski kiasi gani. Jambo la tisa ni uvutaji wa sigara. Sigara ama moshi ambao unaingia mwilini kutoka kwenye sigara una kemikali ambazo zinaweza kusababishia matatizo mbalimbali mwilini. Kwanza inaongeza sumu za mwili na kukuweka kwenye riski ya kupata matatizo ya saratani ambayo yanasababishwa sana na mrundikano wa sumu katika mwili wako. Na uvutaji wa sigara ni miongoni mwa mambo ambayo yanasababisha kurundikana kwa sumu mwilini kupita kawaida. Jambo la 10 ni vyakula vyenye viambata ama kemikali bandia. Napozungumzia kemikali bandia ni zile GMO, vyakula ambavyo vinazalishwa maabara, lakini vile vyakula ambavyo vinazalishwa kwa kutumia kemikali nyingi sana, yani havikui vyenyewe bila kutumia kemikali. Na dunia sasa tunavyo vyakula vingi sana, asilimia zaidi ya 80 ya hivi vyakula tunavyotumia ni vyakula ambavyo vinatumia kemikali kuanzia vinavyopandwa mpaka vinapochipua. Kwa hivyo kuwa makini na vyakula unavyokula, na kuna baadhi ya vyakula unaweza ukaacha kabisa kutumia ukishagundua kwamba vina makuzi yake ama maandalizi yake yanategemea kemikali kwa zaidi ya asilimia 50, 100 hadi na kuendelea. Mfano kuku wa kisasa ni chakula ambacho kinategemea dawa katika kila hatua ya ukuaji wake. Kwa hivyo sio chakula salama sana kwako, kwa sababu zile kemikali zinazochomwa ama zinazoingizwa kwenye vyakula vikiingia mwilini vinaweza kusababishia matatizo mengi sana ya kiafya. Jambo la 11 ni sumu mbalimbali za mazingira, mfano dawa za kupuliza, dawa za kuua wadudu, lakini pia tuna madini joto, baadhi ya madini joto kama vile zebaki, lakini pia tuna shaba nyekundu. Vile vile tuna kemikali mbalimbali za viwandani. Kwa watu wanaofanya kazi viwandani, kuna kemikali zile ambazo zinakuwa zinatoa harufu kali sana. Ile harufu unayosikia maana yake ni kemikali zinapenya mwilini mwako kupitia ngozi, lakini pia kupitia pua, ndio maana unazisikia. Kwa hivyo kuwa makini na aina ya kemikali ambayo unajiexpose, kwa sababu kemikali nyingi sana zina challenge katika mwili wako, hasa katika ini. Jambo la 12 ni kula vyakula ambavyo vina baadhi ya vimelea magonjwa kama vile mycotoxin. Mycotoxin ni aina ya chakula ama fungus ambao wakiingia mwilini wanaweza wakakusababishia changamoto kubwa sana za muda mfupi lakini za muda mrefu. Miongoni mwa vitu ambavyo vinaweza vikatokea baada ya kujiexpose kwa muda mrefu kwenye vyakula vya aina hii ni pamoja na saratani ama kansa ya ini. Na hii mycotoxins, mfano wa aflatoxins, zinapatikana sana kwenye zile nafaka ambazo zimeoza. Unakuta unakula karanga ambayo imeoza labda, au mahindi ambayo yameoza, ama korosho ambayo imeoza. Mle ndani kunakuwa na, kwa asilimia kubwa kunakuwa na hawa mycotoxins ambao ni sumu kali sana inapoingia mwilini. Kwa hivyo jiepushe na hizi nafaka ambazo tayari zilishapoteza ubora, tayari zina uozo ndani yake. Matumizi ya vyakula hivi yanakuweka kwenye riski ya kupata hizi changamoto za ini. Lakini pia matumizi ya virutubisho mbalimbali kupita kawaida. Unakuta mtu haumwi wala hahitaji, lakini anaenda dukani ananunua virutubisho kwa kiwango kikubwa sana. Mfano virutubisho vya madini chuma ama iron, lakini kuna virutubisho vya vitamini A. Ukivitumia kupita kawaida vinaweza vikakusababishia changamoto kwenye ini. Kwa hiyo kuwa makini na aina ya virutubisho unavyotumia na tumia virutubisho wakati unavihitaji. Lakini pia kutokunywa maji ya kutosha. Maji ni chakula muhimu sana, kitu muhimu sana mwilini, kwa sababu maji yanasaidia mwili kufanya kazi. Maji pia yanasaidia mwili kuondoa sumu mbalimbali za mwili, na moja kati ya sehemu ambayo ina mrundikano mkubwa sana wa sumu katika mwili wako ni kwenye ini. Kwa hiyo matumizi ya maji yanasaidia kuflush zile ini, lakini yanasaidia mwili wako pia kufanya kazi ya kuondoa zile sumu. Kwa hivyo unapojinyima kunywa maji, ujue unaharibu ogani nyingi sana mwilini mwako ikiwemo ini. Lakini pia jambo lingine ni matumizi holela ya antibiotics. Umeumwa kidogo, unaenda kutumia dawa azithromycin hiyo azuma. Umeumwa kidogo, unaenda kutumia labda doxy, cipro. Sio kitu kizuri hata kidogo, kwa sababu hizi dawa zinasababisha matatizo makubwa sana sana kwenye ini. Ni sumu, ni mzigo mkubwa sana. Unaweza wewe ukanywa vidonge viwili, unaweza kuona ni vidogo, lakini vidonge viwili vikifika kwenye ini, mzigo ambao ini unakuwa umeupata na kazi ambayo ini inafanya kuhakikisha kwamba vile vidonge viwili vinaondolewa mwilini ni mkubwa sana, na kama ni wa kujirudia inakusababishia shida ya ini ambayo inaweza ikawa ni majeraha kwenye ini ama ini pia likashindwa kufanya kazi. Lakini pia kuna jambo lingine ni matumizi ya steroid kupita kawaida. Hizi steroid ni kundi fulani la dawa. Mfano wa dawa kutoka kwenye hili kundi tuna prednisolone ambao watu wengi sana huwa mnapewa dukani unapoenda labda unasema nawashwa, labda allergy, mtu anakupa prednisolone. Sio dawa salama hata kidogo, kwa sababu zina tabia ya kuharibu kwanza kinga ya mwili, lakini pia hizi steroids zinapunguza ufanisi wa mwili kwa ujumla katika kukamilisha shughuli mbalimbali za mwili wako. Kwa hivyo kuwa makini na dawa hizi za steroid, hususani prednisolone. Usitumie hizi dawa kama hauhitaji. Prednisolone moja kati ya dawa ambazo unatakiwa kuzitumia kwa uangalizi wa hali ya juu na pale tu ambapo unazihitaji. Lakini pia kwa wale wana michezo, sasa wale wanariadha, unaweza ukatumia steroid kwa ajili ya kusisimua mwili. Ili jambo sio salama kabisa kwa afya na linapingwa vikali. Jambo la 17 ni matumizi ya nyama nyekundu kupita kawaida. Tunapozungumzia nyama nyekundu, tunazungumzia nyama labda ya ng'ombe. Hizi nyama zinakuwa na virutubisho vingi sana. Miongoni mwa virutubisho ambavyo huwa vinakuwapo ni protini. Protini inapofika kwenye ini, inapitishwa kama ilivyo na kuingia kwenye damu, ambapo inaweza ikaenda ikaleta changamoto hata sehemu ambayo ni nje na ini, hususan kwenye figo. Kwa hivyo kuwa makini na matumizi ya nyama nyekundu. Tumia nyama nyekundu kistaarabu, usitumie kwa kiwango kikubwa sana. Na unashauriwa unapotumia nyama nyekundu, basi tumia ile steak ambayo pia haina mafuta na isiive kupita kawaida, kwa maana ya kupikwa ama kukaangwa, kwa sababu inapopikwa na kukaangwa kuna vitu vingine pia inatengeneza ambavyo vinakuwa ni sumu katika mwili wako. Hiyo ni nyama nyekundu. Lakini pia tatizo lingine ni msongo wa mawazo. Msongo wa mawazo ni adui katika kila sehemu ya mwili wako, kwa sababu msongo wa mawazo unakusababishia hormonal imbalance. Mwili wako unategemea homoni kwa kiwango kikubwa sana. Kwa hivyo unapokuwa na msongo wa mawazo unapunguza utendaji kazi wa homoni na ogani ama shughuli zote ambazo zinategemea homoni ikiwemo ini. Jambo lingine ni kupunguza uzito kwa njia zisizokuwa za kawaida. Ile unataka kupungua uzito kwa ghafla. Watu wengi wanatumia dawa zile za kuharisha ambazo zinakuwa na sena ndani yake. Unapoharisha maana yake unapoteza electrolyte ama virutubisho muhimu katika mwili wako, virutubisho ambavyo vinatakiwa na mwili. Hili jambo linaweza likakupelekea matatizo mengi sana ya mwili ikiwemo ini kushindwa kufanya kazi. Na jambo la mwisho ni kutokupata usingizi wa kutosha. Organ nyingi mwilini mwako zinafanya kazi kwa utulivu unapokuwa umelala. Kwa hivyo kazi nyingi zinafanyika kwa ufanisi pale ambapo mwili wako umepumzika. Kama unakuwa haupati usingizi wa kutosha, maana yake hata ule muda wa mwili wako kurecover unakuwa haupo. Kwa hivyo kama kulikuwa na mrundikano wa sumu mwilini, unapo unyima mwili wako usingizi, maana yake unaongeza ule mrundikano, unakuwa ni wa kujirudia, kitu ambacho baadaye kinakuja kusababishia changamoto. Hizo ni njia au ni mambo 20 ambayo unapaswa kuyazingatia ili kujiepusha na matatizo ya ini ambayo yanaweza yakakupata ikiwa hautozingatia yale ambayo tumekuambia na mengineyo mengi kama unavyoshauriwa na wataalamu wa afya mbalimbali. Hope utakuwa umeenjoy somo mpaka wakati mwingine. Bye bye.